Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru sana Mungu wa upendo wake mkubwa na wa ajabu tena katika siku hii ya leo. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu sote, nasi tunashangilia wokovu wake na upendo wake mkubwa katikati ya maisha kwetu. Ninajua kabisa Mungu aliyekulinda toka Jumatatu iliyopita tulipoachana kwenye ibada iliyopita kwenye upako ule wa Yabesi, ndiye Mungu ambaye yuko pamoja na sisi tena siku ya leo. Kumbuka bado tunaendelea kuzungumza juu ya baraka za Bwana. Naamini kabisa ya kwamba umebarikiwa na unaamini ya kwamba utaendelea kubarikiwa na Mungu wa mbinguni ataendelea kukutunza kwa kadri ya uweza alio nao katikati ya maisha kwetu. Ndugu yangu na rafiki yangu, nikukaribishe kwenye ibada hii ya alfajiri ya leo, ibada hii ya kuombea lango la wiki na baraka zake. Ninajua inawezekana kwako ikawa ni majira ya jioni ndio unamalizia malizia Jumapili hivi, lakini inawezekana kwa wewe ambaye ni wa saa za Afrika Mashariki na yule tuliyepishana naye lisaa limoja mawili, kwako ni alfajiri pia. Lakini naamini katika yote hakuna umbali wa mahali popote ambapo nilipo na mahali popote ambapo ulipo. Mungu wa mbingu na nchi aweza kukufikia mahali ambapo ulipo na anaweza kukutendea, lakini pia kinachohitajika ni imani ya kwako. Imani ya kwako ndiyo itakayokata umbali na ndiyo itakayo kuconnect na kile ambacho Mungu anachokiachilia kupitia madhabahu yake. Kwa hiyo nikukaribishe kwa moyo wa unyenyekevu kabisa. Niombe, chukua nafasi hii kumkaribisha mwenzako, share linki hii kwa magrupu yako mengine ambayo ulio nayo. Inawezekana magrupu ya familia, inawezekana ni la kwako binafsi, lakini share na marafiki za wa kwako, lakini pia unaweza ukashare linki hii pia kwenye status ya kwako ili watu wengine waendelee kubarikiwa na kuona wema wa Bwana ukiwa pamoja na wao pia. Ninaomba kabla ya kuanza ibada yetu hii, ninaomba tuombe.
Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kukushukuru wewe kwa sababu ya wema wako na fadhili zako nyingi ambazo Mungu kwetu zina maana sana katikati ya maisha kwetu. Tumeuona upendo wako, tumeona neema yako, jinsi ulivyo e Bwana, jinsi unavyojishughulisha na maisha yetu, jinsi ambavyo unavyotupenda kupita upeo, jinsi ambavyo unavyotutafakari kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya baraka zako Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya upendo wako Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya mwanamama huyu, asante kwa ajili ya mwanababa huyu, asante kwa ajili ya mwanakaka huyu na dada huyu e Bwana, ambaye Mungu umewapa nafasi na kibali kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya hao wanafamilia ambao wamekaa sebleni wanafuatilia maombi haya. Mwingine yuko barabarani, mwingine yuko ofisini. Kila mmoja e Bwana anatizamia kwako wiki hii. Mkono wako na nguvu zako zikawe pamoja naye, ukamwongoze katika neno lako, ukamwongoze katika upendo wako, naye akazione fadhili zako wazi wazi zikikaa kwenye maisha kwake. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninajiweka wakfu mikononi mwako. Ninaomba useme nami e Bwana, sema nami e Bwana, neno lile ambalo Mungu umelikusudia kwa ajili ya watoto wako, ili wakapokee kwa dakika hizi chache kile ambacho Mungu wewe umekikusudia kwa ajili ya mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba upako wa Roho Mtakatifu na nguvu zake aliye juu ziwe pamoja nasi e Bwana. Kila aliye mgonjwa akapokea uponyaji, kila aliye dhaifu akapokea kuwa na nguvu, kila aliyekuwa hawezi akapokea kuweza. Katika jina la Yesu tunakamata anga, tunakamata mamlaka zote za giza, tunaziamuru katika jina la Yesu Kristo zikanyamaze kimya. Tunaangusha kila antena za kuzimu, kila muunganiko wowote ule unaozuia ule moyo wa ibada. Mungu, ninaomba damu ya Yesu Kristo ikaachiliwe kwenye moyo wa kwake huyu anayenisikiliza katika jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa ya kwamba utaubadili moyo ule we Bwana wa jiwe na utatupatia moyo wa nyama wenye kusikia. Tunaenda kinyume kabisa na kila mawazo yoyote yaliyo kinyume na elimu ya Mungu katika jina la Yesu. Tunaachilia huo upako sasa, tunaachilia hiyo neema sasa, ishuke sasa, ishuke sasa, huo upako ukae sasa, ukae na watoto wako tangu sasa na hata milele. Bwana, yajaze maneno yako ndani yangu e Bwana, ili nikaseme kile ambacho Mungu umekikusudia kwa ajili ya watoto wako. Mungu mtakatifu, tumeomba tunakushukuru, amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Kile kitabu cha Mwanzo sura ile 25 mstari ule wa 11 na Mwanzo 26 mstari wa 12 na hata ule wa 13. Mungu akitujalia wiki inayokuja tutaendelea zaidi, lakini pia ninachoomba tutaangalia tu mistari hii miwili ambayo ni ya kwanza katika Mwanzo sura 26 mstari wa 12 na wa 13. Lakini nimesema tunaanza na ile Mwanzo 25:11. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ikawa baada ya kufa kwake Ibrahim, Mungu akambariki Isaka mwanawe. Na Isaka akakaa karibu na Beer Lahai-Roi. Mwanzo sura ile ya 26 ule mstari wa 12 hata ule wa 13. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kusitawi, hata akawa mkuu sana. Hata akawa mkuu sana. Tumeanza kuzungumza juu ya baraka za Mungu, na tulizungumza juu ya baraka za Mungu kuwa ni baraka za kutajirisha na hazichangamani na huzuni ndani yake. Na wiki iliyopita tukawa tunaangalia baraka ya Yabesi. Kwa nini Yabesi alimlingana Bwana akiomba baraka, akiomba baraka?
Mambo ya msingi ya kukumbushana na mengine ya kuendelea zaidi na kujifunza pia katika mistari hii michache ambayo tumesoma siku ya leo ni tunapozungumza baraka, tunazungumza juu ya nguvu inayotembea katikati ya maneno. Narudia, tunapozungumza juu ya baraka, tunazungumza juu ya nguvu inayotembea katikati ya maneno. Au unaweza kusema ya kwamba ni nguvu inayotembea ndani ya maneno. Kwa nini tunazungumza hivyo? Maneno hayo sio tu kukuletea fedha, sio tu kukupa utajiri fulani, kwa maana ya kwamba baraka ni maneno, baraka ni kusema. Sio kwamba tunapokuwa tumesema fedha huwa zinakuja, utajiri huwa unakuja. Manake tunachozungumza ya kwamba baraka ni uwezesho. Kama ni nguvu, manake ni uwezesho wa kukusaidia kile ambacho kinachohitaji matokeo ya ziada, matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo kama kuna mtu anayetaka awe na matokeo yasiyokuwa ya kawaida, anahitaji baraka kutoka kwa Mungu, kwa maana kila baraka ina nguvu ya uwezesho, ina nguvu ya uwezesho. Nachoweza kukuambia ni kwamba kila baraka inapokuja kwenye maisha kwako, kulingana na baraka ambayo Mungu aliiachilia kwa Isaka baada ya Ibrahim babaye kufa, ilikuwa ni baraka iliyoachiliwa ndani yake na kitu cha kufanya. Sasa nisikilize mtoto wa Mungu uliyepata nafasi ya kunisikiliza siku ya leo, kwa maana kuna kitu Mungu anachotaka kukuachilia ndani yako. Kuna kitu ambacho Mungu anachotaka kukifanya kwenye maisha kwako. Hapa nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni kwamba, nachoweza kukuambia ni kwamba baraka ile ambayo Mungu anaiachilia ndani yako huwa inaambatana au huwa inabeba hekima ya kitu cha kufanya. Huwa inabeba hekima ya kitu cha kufanya. Inabeba hekima ya kitu cha kufanya. Kama unaandika, unaweza ukaandika hiyo pointi, ni muhimu sana kwako ili kuweza kuelewa, ili kuweza kufanya hilo wazo saa nyingine linalotokea kwenye maisha kwako. Okay, Mungu anapokubariki au ninapoachilia baraka juu yako, ninapotamka neno la baraka juu yako, ni lazima ulizingatie. Jambo la msingi ni lazima ulizingatie. Na baada ya kila baraka kutoka inapokuwa imesemwa, manake wazo huwa halikai mbali, lakini ndani yake ukipata nafasi ya kuliombea lile wazo, omba hekima itakayokusaidia namna ya kulifanya lile wazo liweze kuwa. Maandiko matakatifu yanazungumza juu ya huyu mtu anayeitwa Isaka. Maandiko yanasema ya kwamba ule sura ya 25 alibarikiwa baada ya baba yake kufa. Lakini ona ile sura ya 26 mstari wa 12, akapanda mbegu. Akafanya hichi na kile, akafanya kile na kile, na bado Mungu akaendelea kumbariki. Okay, nachotaka kuzungumza na wewe ni nini ili uweze kunielewa? Nachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba hekima ikija, hautabaki kuwa hauna cha kutenda. Kuna watu wengi ambao wametembea na neno la baraka lakini halina kazi kwenye maisha ya kwao. Inawezekana kuna nabii wako amekutamkiaga baraka. Inawezekana kuna mtumishi au mzazi wako wa kiroho amekutamkiaga baraka. Kuna watu wengi wametamka baraka. Mama yako amekutamkia baraka, baba yako amekutamkia baraka. Saa nyingine nukuu ya neno la Mungu ya baraka fulani kikatamkwa juu yako, lakini inaweza ikabaki kuelea elea hewani kama hautapata hekima ya kukusaidia kupata kile cha kutenda. Manake baraka inadai kuingia kazini, na ili ingie kazini unahitaji hekima itakayokusaidia ili ufanye nini? Ili uweze kupata yale matokeo.
Mawazo na hekima iliyobeba baraka za Mungu. Nataka nikuweze kukwambia ya kwamba ili nikuweke sawa, hakunaga mazingira, hakunaga watu, hakunaga kikundi, hakunaga hila, hakunaga kitu chochote kile kinachoweza kuzuia. Narudia, mawazo na hekima iliyobeba baraka za Mungu, hakunaga anayeweza kubadili uelekeo huo. Hila zinaweza zikafanyika, mawazo ya watu yanaweza kuwa kinyume na wewe, watu wanaweza wasikuelewe, lakini baraka ya Mungu ikija kwenye lile wazo, ikija kwenye ile hekima uliopewa cha kufanya, haitaangalia hayo mazingira, haitaangalia watu wanasema nini, haitaangalia uelekeo wa dunia na uchumi unaelekea wapi, lakini kile ambacho Mungu amekiachilia kwenye maisha kwako ndicho kitakachokaa. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Baraka ya Mungu ina kawaida ya kufanya macho yako ufanye kitu ambacho watu wengi walishindwa. Macho yako yanafanywa kwa namna ya tofauti. Baba yako hakuwa na hii baraka, mama yako hakuwa na hii baraka, mjomba wako hakuwa na hii baraka, shangazi yako hakuwa na hii baraka, bosi wako aliyekutangulia hakuwa na hii baraka, wafanyakazi wenzako hawakuwahi kuwa na hii baraka, kwenye mtaa wa kwako majirani hawakuwahi kuwa na hii baraka. Lakini baraka ya Mungu inapokaa juu yako, ina kawaida ya kufungua macho yako. Ni rahisi sana watu wakawa wanaona eneo kuwa ni jangwa, lakini ni rahisi sana mtu mwenye baraka za Mungu akaona lile eneo likiwa ni eneo la rutuba. Acha nikuambie ya kwamba, na nikuombee asubuhi ya leo, kukuambia ya kwamba ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu aachilie baraka zake na hekima yake na mawazo yake, yafungue macho yako, ufanye kitu ambacho hakikuwahi kufanyika, ufanye kitu cha utofauti chenye kiwango fulani ambacho Mungu amekiachilia kwenye maisha yako. Naendelea kujifunza juu ya baraka. Kama kuna kitu ambacho tunahitaji kuwa nacho kwenye maisha ya kwetu ni baraka. Kuna watu wengine wanafurahi kwa sababu maisha ya kwako yamekuwa sawasawa na kile ambacho walichokuwa wamesema, kwa sababu walinena kwa ubaya. Niliwahi kukuambia kule mwanzoni ya kwamba kinyume cha baraka ni laana. Kwa kuna watu wanalaani mchana kutwa, wengine wanalaani usiku kucha, wengine wanalaani, wengine wametoa sadaka na makafara wakiwa wanalaani. Lakini mimi acha nikwambie kwamba sisi tutaachilia mioyo yetu na sadaka zetu kwa Bwana, kumwambia Bwana sisi tubariki, kumwambia Bwana nitaishi kwenye baraka yako, kumwambia Bwana nitaishi kwenye neno lako ambalo ukisema ndilo ambalo litakalonipa matokeo ya mahali ambapo ninapotakiwa kwenda. Sema amina. Kwa hiyo nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Kitu ambacho kitakachokusaidia ili uweze kufika mahali ambapo Mungu ametaka uweze kufika. Na mara nyingi kuna watu ambao Mungu ameweza kuwaficha juu ya baraka ambazo umezibeba kwa wakati fulani, wakati ambapo wewe unapoona mahali ambapo hawaoni, Mungu saa nyingine anataka kwao viwe surprised. Na wiki hii acha nikwambie, ni wiki yako ya surprise, ni wiki yako ya surprise. Oh, unaweza usinielewe kitu nachoweza kukwambia, lakini nataka nikutangazia kwamba wiki iliyopita nilipokea shuhuda nyingi baada ya lile neno ambalo Mungu aliliachilia mwenyewe kwenye kinywa changu. Na wiki hii ninaendelea kutamka nikijua tena kuna shuhuda nyingine. Ni wiki ya surprise, ni wiki ya surprise, ni wiki yako ya Mungu kutenda kitu ambacho kitakachowashangaza watu. Kuna watu wengine mara nyingi wamekuona unaweza kwako unafanya kitu cha kawaida sana, na inawezekana ikawa kwao hawakuwahi kutegemea ya kwamba kinawezekana kikafanyika kitu cha namna hiyo. Wengi wanaweza wasitarajie wewe kuwa boss.
My God, my Lord. Wengi wanaweza wasitarajie wewe kuwa tajiri. Wengi wanaweza wasitarajie wewe kupona huo ugonjwa. Wengi wanaweza wasitarajie wewe kuinuka tena. Wengi wanaweza wasitarajie watoto wako kufaulu mitihani. Wengi wanaweza wasitarajie wewe kuvuna mazao mengi shambani. Wengi wanaweza wasitarajie wewe kujenga. Wengi wanaweza wasitarajie wewe kuolewa au kuoa. Wengi wanaweza wasitarajie wewe kuozesha. Lakini nataka nikwambie, baraka za Bwana utajirisha na wala hachanganyi na huzuni pamoja nazo. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu mno. Mungu wetu ni Mungu wa maana sana kwenye maisha ya kwetu. Baraka zake huwa hazizuiliki. Ndiye Mungu ambaye atakayefanya kwa surprise. Kile wasichokitarajia ndicho ambacho kitakachotokea kwenye maisha ya kwako wiki hii. Sema amen. Ndicho ambacho ninachoweza kukwambia, wala sikuwa kukwambia kwamba nakutia moyo tu ili siku ziweze kwenda. No, no, ni lazima uelewe kitu nachotaka kuzungumza na wewe ili uweze kufika viwango, ili uweze kufika upako, ili uweze kufika utukufu, hata utukufu ambao Mungu anauachilia katika majira kama haya. Nani ajuae majira kama haya, mwezi huu, mwaka ujao utakuwa ni mtu mwingine. Nataka nikwambie wiki hii acha tupande mbegu ya kwamba sisi ni watu tuliobarikiwa na Bwana. Acha tupande mbegu ya kwamba sisi ni watu ambao Mungu amekwenda kutubariki. Mungu ametubariki kwa baraka zake, ameachilia hekima ndani yetu. Hatutaenenda kama wao walivyotaka tuenende, hatutafanya kama wao walivyotaka tufanye, ni kwa sababu tumebarikiwa. Nisikilize mtoto wa Mungu, ukibarikiwa utakwenda kwa tofauti. Biblia ninayoisoma inaniambia ya kwamba yule Isaka, maandiko yanasema yule Isaka akawa mtu mkuu, akawa mtu mkuu, akawa mtu mkuu, akasitawi, akazidi kusitawi, akazidi kusitawi hata akawa mkuu sana. Nisikilize mtoto wa Mungu, wewe uliyebarikiwa ni mtu mkuu sana. Wewe uliyebarikiwa ni mtu wa kusitawi. Inawezekana unielewi kitu ambacho mwalimu anachotaka kuzungumza, nachotaka kuzungumza. Uwe ni ukiri wako wiki hii ya kwamba mimi ni mtu mkuu sana. Kumbuka neno la mwaka tulilo nalo, kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu. Sasa hatuwezi kutenda mambo makuu kama sio sisi watu wa level ya watu wakuu. Kwa hiyo jiandae, wewe ni mtu mkuu. Sasa hivi ninavyozungumza, wewe ni mtu mkuu. Kama ulilala ukawa ulikuwa ni mtu wa kawaida, kuanzia saa hii wewe ni mtu mkuu. Mapepo yajue, wachawi wajue, waganga wajue, wapiga ramli wajue, wanafiki wajue, watu wanaokuzunguka kwa ubaya wajue ya kuwa wewe ni mtu mkuu sasa. Wewe ni mtu mkuu sasa. Maandiko yanasema huyu Bwana Isaka, baraka ya Mungu ilipopita kwenye maisha ya kwake, oh, baba yake alikufa, alikuwa ni mtu tajiri. Labda usingeweza kunielewa vizuri. Saa nyingine kuna watu wanaweza wakaondoka kwenye maisha kwako, watu wakasema tuone ya kwamba huyu mtu ataendaje, yule aliyekuwa akimtegemea amekufa. Ni kweli wanadamu wanakufa, ni kweli watu wanakufa, ni kweli watu huondoka, ni kweli watu hubadilika, lakini Mungu wetu habadiliki, Mungu wetu habadiliki, Mungu wetu hafi. Kama alikuwa pamoja na Isaka hata baba yake alipokufa, yuko pamoja na wewe. Inawezekana nazungumza na wajane hapa, inawezekana ninazungumza na yatima hapa, inawezekana nazungumza na watu walio wapweke hapa, inawezekana nazungumza na watu ambao wamejikatia tamaa. Ninataka niwaambie kwa msaada wa neno la Mungu ya kwamba baraka ambazo Mungu aliziachilia kwa Isaka ziko kwenye malango ya kwako sahihi. Asubuhi ya leo Mungu anaziachilia, zinapita ndio. Mungu anaziachilia sahihi ndio. Mungu anaziachilia kwa watoto wako ndio. Walisema ya kwamba watoto wako hawawezi kusoma, watoto wako hawawezi kuwa na tabia njema, walisema ya kwamba huwezi kukaa kwenye ndoa, lakini kwa baraka za Bwana Mungu anazoziachilia ndizo zitakazoweza kukupa kukaa. Tunapozungumza kustawi ni hatua. Mtu mwenye kustawi ni yule aliyezibeba hatua, sio mtu wa kukwama, sio mtu wa kurudirudi nyuma.
Wiki iliyopita acha imepita, mwezi uliopita acha umepita. Huu hautakuwa ni mwezi unaofanana na mwezi uliopita. Hautakuwa ni mwaka unaofanana na mwaka uliopita. Hautakuwa ni wiki inayofanana na wiki iliyopita. Mungu akupeleke zaidi. Mungu akusitawishe mama yangu. Mungu akustawishe baba yangu. Mungu akustawishe kaka yangu. Mungu akustawishe, Mungu akustawishe dada yangu. Hata kama umepita kiwango gani, hata kama kuna hukumu inapita huko ndani, shetani anakwambia wewe si wa kubarikiwa, wewe si wa kuwa hivi. Yuko Yesu aliyelipa gharama. Ipo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Baraka za kustawi ni haki yetu, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa hiyo leo ni anataka au hataki, ni lazima ubarikiwe. Ni lazima ubarikiwe, kwa sababu wewe ni mtu mkuu sana. Wewe ni mtu mkuu sana. Mtu mkuu ni mwenye kubeba utisho. Utaingia mahali ambapo watu wakikuangalia hawatakuona kama fulani jana. Kuna watu walikuwa wanakuangalia kama sisimizi, sasa hivi watakuangalia kama jabali, watakuangalia kama tembo, atakuangalia kama kitu chenye kutisha. Haina maana ya kwamba watakuogopa, ina maana ya kwamba watakuona kwa tofauti. Hawatakuona tena kwa hali ya uonevu, hawatakuona tena kwa hali ya udhaifu, hawatakuona tena wale watesi wako. Wewe hautaonekana tena mbele ya watesi wako. Wewe ni mtu dhaifu, wewe ni mtu dhaifu. Hawatakuona, hawatakuona. Tembea, ishi, zungumza kama mtu mkuu, kwa kuwa Mungu amekubariki, kwa kuwa Mungu amekubariki, maana umebarikiwa na Mungu aliye hai. Ndugu yangu na rafiki yangu, inawezekana hujanielewa. Isaka, Biblia inasema ya kwamba ule sura mstari wa 12 sura ya 26 na ule mstari wa 13, Isaka akapanda mbegu. Isaka akapanda mbegu. Chochote utakachokifanya wiki hii, chochote utakachokigusa wiki hii, hiyo project unayoiendea wiki hii, lile jambo unaloliendea wiki hii, lile jambo utakalosimama nalo wiki hii, my God, my Lord, my God, my Lord. Maandiko yanasemaje hapa? Maandiko yanasemaje hapa? Akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Bwana akambariki. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana unibariki. Sema Bwana unibariki. My God, my Lord. My God, my Lord. Sema katika jina la Yesu, mimi ni mtu mkuu. Mimi nimekuwa mtu mkuu na nitazidi kustawi. Nitazidi kustawi hata nitakuwa mkuu sana. Hata nitakuwa mkuu sana. Sio kujidai. Sio kujidai. Sio kujidai. Hii tunazungumza shetani ajue ya kwamba tumejua ya kuwa baba yetu anazo baraka nyingi. Na tunazungumza ishu za baraka. Kwa hiyo amua wewe kubadilika. Huko ndani unasikia kuna hukumu fulani. Shetani ni kama kuna mali amekukamatia vile. Anakwambia unachomokaje hapa alo? Mwambie nachomoka. Nachomoka. Hivyo hivyo nachomoka. Kuna kitu Mungu anaachilia ndani yangu. Weka mkono wako kifuani. Unaweza kupiga magoti, piga magoti. Nasikia upako unateremka hapa. Kuna nguvu za giza zitaachilia. Ndiyo, mapepo yatakimbia. Wachawi walioshikilia wataachia. Kuna antena zimefungwa kwenye nyumba yako zitashushwa. Ndiyo, ninaona upako unaotembea, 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 unaotembea mpaka sebleni, unaotembea. Kuna watu nyayo zao zinaanza kuwaka moto. Kuna upako wa Roho Mtakatifu umeachiliwa juu yako, juu yako. Naamini nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu zinashuka. Rikekakakandarabosaya ripo korobo shandarabasiki reketenderiandarabakora ndarabo kosandarabasaka ripo koriabasaka. Kuna watu wameshikiliwa kama watu wakuu, lakini wamefanywa kuwa kama Watu wanyonge, kama watu dhaifu. Shetani ameweka mtego juu yao, ameweka kitambaa juu yao. Kuna watu wamefunikwa macho yao hayaoni tena, wanajiona kwa namna ya adui, wanajiona kwa namna ya adui. Ndiyo, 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 ndiyo. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, uweza wa Mungu unapita. Kila kilichofungwa na nguvu za giza, mapepo na majini, Yesu anapita mwenyewe, anahukumu hayo mapepo, yanakuachia sasa, yanakuachia sasa kwa damu yake ya thamani. Oh, ndani yako unasikia hukumu, unasikia kujihukumu, unasikia kujihukumu, umebeba hukumu huko ndani. Kuna vitu haviende sawa, kuna jambo unaona umemkosea Bwana, shetani analitumia kama sehemu mojawapo ya kukushtaki. Sema, e Bwana Yesu, najikabidhi mikononi mwako kwa upya, ninaomba tena toba na rehema, ninaomba unisamee e Baba yangu, ninaomba unioshe tena e Baba yangu, ninaomba unitakase tena e Baba yangu, kwa kuwa mimi nimekukosa, kwa kuwa mimi nimekukosa, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Iangalie teso langu Bwana, angalia maisha yangu Bwana Mungu mtakatifu. Kuna mahali nimekosa ushuhuda, kuna mahali nimekosa ujasiri. E Mungu, ndani yangu shetani amenihukumu. Ipo hukumu ninayotembea nayo, ipo hukumu ninayotembea nayo, hukumu ninayotembea nayo. Mwambie Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, niangalie neema yako ya msalaba tena, na ile damu yako ya Pasaka, na ile damu yako ya Pasaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, na ijulikane hivi leo mimi na watoto wangu, na ijulikane hivi leo mimi na nyumba yangu, mimi na vyote nilivyo navyo, mimi ni watu, sisi ni watu wakuu sana. Sisi tutasitawi, sisi tutasitawi na tutakuwa watu wakuu sana, na tutakuwa watu wakuu sana, tutakuwa watu wakuu sana. Mimi ni mtu mkuu sana na nitasitawi, na nitasitawi kila mahali popote pale baraka zangu zilipozuiliwa, zilipozuiliwa, hekima ilipokamatwa, hekima yangu ilipozuiliwa ili sitende kazi kwenye maisha ya kwangu, mahali nilipokamatwa kwenye kitu cha kufanya, kwenye kitu cha kufanya, inawezekana ni ujasiri uliondolewa ndani yangu, inawezekana ni udhaifu umekaa ndani yangu ukapiga kelele kuliko lile wazo lililobeba baraka za Bwana. Mungu, ninasogea mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kile kilichonishikilia, kilichonishikilia, iwe kwenye anga, iwe kwenye ardhi, iwe kwenye damu, iwe kwenye mifupa, iwe kwenye DNA zangu, kilichonishikilia, kila chochote kile cha kurithi kilichonishikilia, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kuanzia leo hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu, pitisha damu yako katikati ya maisha yangu, pitisha damu yako kwenye njia zangu, pitisha damu yako kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, upo ugonjwa unaojua, utaje, utaje mbele za Bwana, utaje mbele za Bwana. Kuna udhaifu ambao umekuwa kama kikwazo cha kukuzuia usipige hatua, cha kukuzuia usiishi kwenye baraka za Bwana. Oh, Mungu akisema ya kwamba we ni mzima, ni baraka yake we uwe mzima. Mungu anakuwezesha kuwa mzima. Tunatamka uzima juu yako, tunatamka uzima juu yako. Maroho yote ya magonjwa, magonjwa yote yanayoinuka wakati wa hatua, magonjwa yoyote, balaa zozote zinazoinuka wakati wa hatua, wakati wako wa hatua, wakati wako wa kuchukua hatua, wakati wako wa maamuzi. Mungu, ninaachilia damu ya Yesu na upako wa Roho Mtakatifu. Oh, ninasambaratisha, ninasambaratisha kazi mbovu za yule mwovu shetani. Ng'oka, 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 ng'oka. Achilia uchumi wa huyo dada, achilia uchumi wa huyo dada, achilia uchumi wake, achilia uchumi wake. Pepo toka, pepo toka, majini toka, achia majini toka, achia. Enyi waganga, achia kwa damu ya Yesu. Achia hilo anga, achia hilo anga, achia hilo anga, achia hiyo ardhi, achia hilo eneo, achia hilo eneo, achilia hapo sahihi, achilia hapo sahihi. Orabasanda ripo korabasaka rapa korobosaka rikadarabasaka oriabasaka. Umemficha huko kijijini kwao, huko kijijini kwao, nafsi yake imefichwa huko kijijini kwao, ili asiweze kudumu na kukaa kwenye lile kusudi la Bwana na kwenye zile baraka za Bwana. Oh, ninamuita, baraka za Bwana zimemfikiria sahihi, ninamuita sahihi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Awepo mtu mkuu, awe mtu mkuu kwenye familia anayotoka, asitawi sana kwenye familia anayotoka. Natamka kwa damu ya Yesu, natamka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Ndiyo nguvu za Bwana zinapita, uweza wa Bwana unapita, ndiyo hakitazuia, hakitazuia. Tunayafuta maneno ya laana, tunayafuta maneno ya balaa na mikosi, tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, baraka za Bwana zikutembelee, zikutembelee. Ule upako wa Isaka ukae juu yako. Inawezekana umepita kipindi kigumu, umejiona uko peke yako, umejiona uko peke yako, umejiona uko peke yako. Oh, ule upako wa Bwana na baraka zake alizoziachilia juu ya Isaka zinatembea na wewe alfajiri ya leo, siku hii ya leo zinatembea na wewe, wiki hii ya leo, wiki hii ya leo ya kuanzia tarehe 15 huu mwezi wa 5 2023, zitembee na wewe, zitembee na wewe. Uko hospitalini, zitembee na wewe. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila magonjwa yaliyokung'ang'ania yayeyuke ndani yako, yayeyuke ndani yako. Kila roho ya utasa iyeyuke ndani yako, kila uvimbe uyeyuke ndani yako, kila magonjwa yote yatoweke sasa. Ninaamuru uzima, ninaamuru uzima, baraka ya uzima, baraka ya uzima ikae juu yako. Wewe ni mtu mkuu, wewe ni mtu mkuu. Usitawi katika afya, usitawi katika afya, uone mabadiliko, uone hatua, uone hatua. Ninakuombea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, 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 ninainyunyuza damu ya Yesu. Baba, ninanyunyuza damu ya Yesu. Hayo majini yaachie, hayo majini yaachie, hayo majini yaachie, majini yaachie, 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 yaliyozuilia, yaliyozuia huyu asiolewe, yaliyozuia huyu asisome, yaliyozuia huyu asijenge, yaliyozuia huyu asilime, yaliyozuia huyu asimiliki mali nyingi, huyu asimiliki mali nyingi. Wameweka uganga, wameweka uchawi, wameweka jini mauti kulituma juu yao ili kuwasambaratisha, ili kuangamiza. Ninalipangua sasa, ninapiga kwa moto, ninapiga kwa moto. Ewe mauti uliyetumwa juu yao, ninakusambaratisha. Hautakaa juu yetu, hautakaa juu yetu. Tunakusambaratisha, tunakusambaratisha. Ng'oka, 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 ng'oka. Barabarani ng'oka, barabarani ng'oka, njiani ng'oka, ofisini ng'oka, kwenye chakula ng'oka, mahali popote ng'oka, hospitalini ng'oka. Hatakufa huyu, hatakufa huyu, maana baraka za Bwana zimeamuru awe mtu mkuu, asitawi, asitawi, awe mkuu sana, awe mkuu sana, awe mkuu sana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karabo sanda rabakuria ripo korobo sanda rapa korobo saka. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Mungu baraka ya Isaka, baraka ya Isaka, baraka ya Isaka kama uzao wa Ibrahim. Na mimi Bwana, na mimi Bwana ni uzao wa Ibrahim kwa njia ya ahadi, kwa njia ya ahadi. Mwambie Bwana, ninaomba niwe mtu mkuu, ninaomba niwe mtu mkuu. Ikiwa kuna vitu ambavyo vimenizuia nisiwe mtu mkuu, Baba, ninaomba hekima Bwana, hekima Bwana, hekima Bwana. Ikiwa kuna kiburi, ikiwa kuna majivuno, ikiwa kuna hamna unyenyekevu, Baba ninaomba unirehemu tena, unisaidie tena, nipe hekima, nipe hekima ya kusimama Bwana na kuziishi hizi baraka na kuzipokea hizi baraka. Ninaomba wiki hii, ninaomba wiki hii Bwana ikawe hivyo Bwana, nikawe mtu mkuu, nikawe mtu mkuu, nikasitawi, nikawe mtu mkuu sana kama Isaka, kama Isaka. Ninatabiri mema juu ya Jumatatu yangu, ninatabiri mema juu ya Jumanne yangu, ninatabiri mema juu ya Jumatano yangu, ninatabiri mema juu ya Alhamisi yangu, ninatabiri mema juu ya Ijumaa yangu, ninatabiri mema juu ya Alhamisi yangu, juu ya Ijumaa yangu, juu ya Jumamosi yangu, ninatabiri mema juu ya Jumapili yangu, juu ya Jumatatu yangu, Jumatatu hii mpaka Jumatatu, baraka za ukuu, baraka za ukuu na za kustawi ziwe na mimi, baraka za ukuu na za ustawi ziwe na mimi, ziwe na mimi, ziwe na watoto wangu, wasitawi kwenye elimu zao, wasitawi kwenye maisha yao, wasitawi kila watakapokwenda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tu wengine wanaposhindwa, sisi hatutashindwa wiki hii, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa kuwa unatubariki, unabariki watoto wangu. Wataje majina hao watoto, wataje hao majina hao watoto. Kamata tumbo lako mama, kamata kiuno chako baba, bariki watoto wako, bariki watoto wako, bariki watoto wako, bariki mke wako, bariki mume wako, bariki nyumba yako, bariki kazi yako, bariki vyote ulivyo navyo, bariki, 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 bariki. Raba kaka kandarabasaya ropo korobo sandarabakora. Pokea baraka za Bwana, nami nakubariki kama kuhani wa Bwana, kama mtumishi wa Mungu niliyepakwa mafuta kwa ajili ya zamu hii, kwa ajili ya majira haya. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akukumbuke wewe na familia yako. Mungu akutunze wiki hii, kusitokee jambo baya kwenye maisha yako, kusifanyike jambo baya kwenye njia yako. Mungu akuonekanie, ubarikiwe shambani, ubarikiwe mjini, ubarikiwe ingiapo, ubarikiwe utokapo, tangu sasa na hata milele. Kristo Yesu nimeomba. Baba ninakushukuru, Baba ninakuinua, Baba asante kwa yale mafunuo, Baba asante kwa zile baraka, Baba asante kwa ule uaminifu wako, Baba asante kwa kuwa umetukumbuka, Baba asante kwa kuwa umetenda, Baba asante, Baba asante. Pokea sifa na heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi, pokea sifa na heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Ubarikiwe milele Bwana, wewe Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Baba asante kwa kumbariki huyu, asante Bwana, asante Bwana. Haitakuwepo mauti, hakutakuwepo hasara wiki hii, haitakuwepo aibu wiki hii, hakutakuwepo machozi wiki hii, hakutakuwepo hila wiki hii itakayosimama, itakayofanikiwa. Mungu apambane na maadui zako, Mungu apambane na wanaokuchukia na walioinuka kinyume na wewe. Mungu apambane nao, asiwape nafasi ya kutimiliza uovu wao juu yako. Pokea hizi baraka za Bwana. Mungu atakufadhili wewe na nyumba yako. Pokea hizi baraka za Bwana. Na uamini, na uamini, na uamini, na uamini kile ambacho nachokwambia. Uwe mtu mkuu, ukazidi kustawi, na ukawe mtu mkuu sana. Mungu wa mbinguni akubariki, akutunze, akuinue. Ninakupenda sana. Niombe haya maombi, usiache kushare na mtu ambaye unatamani na yeye avuke. Kuna mahali alijiona yuko peke yake. Wakati wengine wanapoondoka, Mungu anaachiliaga baraka. Ibrahimu alipokufa, Isaka alibaki ana baba, lakini hakubaki peke yake. Alibaki na baraka za Baba wa milele ambaye ni Mungu aliye hai. Kama tunaamini sisi ni wana wa Ibrahim kwa njia ya ahadi, na Isaka alikuwa ni mwana wa Ibrahim na alibarikiwa, akawa mtu mkuu, akazidi kustawi, akawa mtu mkuu sana. Hata wewe Unaweza kuwa hivyo. Jitamkia kwamba mimi na DNA za Ibrahim. Baraka yote ya Ibrahim katika Kristo Yesu ninazo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nami. Nikuombe na nikukumbushe, tuna maombi ya dharura wiki hii. Kuanzia kesho kutwa siku ya Jumatano yatakuwa tunaongozwa na ibada ya YouTube asubuhi na mapema. Kwa hiyo Jumatano jiandae mpaka Ijumaa. Kwa hiyo tutakuwa na siku tatu. Ni maombi ya kufunguliwa. Ni maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye roho za joka la Lewathani. Tumejifunza kwa wiki iliyopita roho ya Lewathani, joka mwenye kuzinga zonga zonga, yule mwepesi, yeye ambaye anayeshughulika na hatua. Wiki hii ni wiki ya kwako ya kufunguliwa. Kwa hiyo jiandae kuwa na faraga na Mungu, jiandae kufunguliwa kwenye kila kipengele. Naendelea kufuatilia kwenye magroups yetu ya WhatsApp, tutakuwa natoa maelekezo namna ya kutuma pia maombi kwenye namba ya kutuma maombi, lakini pia jiweke tayari. Lakini pia ndani yako kama una msukumo wa kuendelea kusimama nasi, kuna namna ambavyo umeona mapungufu, namna ambavyo unatamani kusimama nasi kwa njia ya sadaka, kuna namba zilizoko hapo chini kwa njia ya WhatsApp, unaweza ukawasiliana nami moja kwa moja na tukapokea mawazo yako, lakini pia sadaka yako ile ambayo unaunganisha na kile ambacho unasikia moyoni ya kwamba hili neno nalikaishi ndani yangu, nalikaishi ndani yangu. Mungu akanipe kukaa na hili neno. Baraka za Mungu ziwe pamoja na wewe. Mungu aikumbuke dhabihu yako na kile ambacho umekitoa kwa ajili ya ufalme wake. Mungu aikumbuke wiki yako hii kawe wiki ya alama katika mwaka 2023. Nakutakia baraka za Bwana. Mwalimu Renald Mlawi, leo hatutakuwa na ibada ya audio. Tutakuwa na ibada hii, tutaendelea nao mpaka jioni. Audio tutakuwa nayo kesho ya maandalizi ya kesho kutwa ambayo tutakuwa nayo ya maombi yale ya siku tatu. Jiandae kufunguliwa. Waambie na wenzako wengi, wakumbushe. Tutaandaa vipeperushi, posta, weka kwenye status ya kwako, watu wengi waendelee kubarikiwa. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki. Nikutakia wakati mwema. Amen, amen. Ubarikiwe sana. Shalom.